Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation, lakini pia ni mama wa mtoto wa kiume, mwaka huu anafikisha miaka 16, ambaye ana usonji. Na napenda sana kujulikana kama Mama Lukiza, na Lukiza huyo mwanangu wa kiume ambaye ana usonji, kwa Kiingereza tunaita autism, ndio imekuwa chachu ya kuanzisha hii asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation. Na hii asasi kwa kweli mimi pamoja na wenzangu tulianzisha kutokana na zile changamoto ambazo mimi mwenye mtoto mwenye usonji nilizokuwa napitia. Na kwa hapa nchini kwetu naweza nikasema changamoto, kuna improvement ukilinganisha hata na miaka let's say hata 5 iliyopita in terms of kuelimisha jamii, wanajamii kuwa na ufahamu wa usonji ni nini, unasababishwa na nini, mazoezi tiba yake ni yapi, kuna improvement. Lakini changamoto za wataalamu wa mazoezi tiba, changamoto za wataalamu wa utambuzi, za haya matibabu ya vituo na nini, hizo changamoto ndio zilizopelekea mimi kuona kwamba naweza nikawa na mchango mkubwa sana katika jamii kama nikianzisha kitu formal kama asasi hii ambayo itakuwa inajulikana kabisa, na ina maana zile harakati zetu zikawa zinajulikana kiserikali. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwa ufupi, nielezee labda usonji ni nini. Usonji kuna watu wanasema ni ugonjwa, kuna watu watasema ni ulemavu, lakini of course inategemea huyo mtoto makali ya zile dalili za usonji mpaka useme ni aidha ni ugonjwa au ni ulemavu. Na usonji tunasema ni it's a spectrum, kwa maana ya kwamba ni range, yani wanasema ukimwona mtoto mmoja mwenye autism umemwona mtoto mmoja mwenye autism, huwa hawafanani. Na tukisema tuweke scale of 1 mpaka 10, kuna wale ambao wako very mild huku kwenye 1 na namba zinazoendelea kidogo, katikati tunasema wako moderate, na huku wako severe, ambapo ndo tunaweza tukapelekea sasa kusema huyu mtoto ana ulemavu wa usonji. Na inakuwa ni tatizo, unaweza ukasema ni changamoto, unaweza ukasema ni hitilafu, inakuwa imetokea katika mfumo wa fahamu. Na mara nyingi tukiwa tunaelezea usonji tunawataja watoto kwa sababu utambuzi wa usonji huwa unatokea katika umri wa utotoni. Na hiyo tatizo linakuwa linasababisha changamoto katika sehemu kubwa tatu. Ziko changamoto nyingi, lakini tunaziweka katika magrupu makubwa matatu. Changamoto ya kwanza inakuwa ni kuhusiana na mawasiliano. Unakuta hawa watoto wenye usonji, of course tunatumia neno watoto, lakini ndio ni vijana hao na ndio watu wazima hao hao. Inakuwa ni vigumu kwao, sio rahisi kuwasiliana kwa kutumia aidha maneno au ishara au vitendo. Ni vitu ambavyo vinahitaji mazoezi tiba ili kuwawezesha kufikia sehemu fulani kuhusiana na hayo mawasiliano. Na changamoto ya pili inakuwa inahusiana na kutengeneza mahusiano. Watu wengi huwa wanasema watoto wenye usonji hawapendi kuchanganyika na wenzao, hawapendi kucheza na wenzao. Sio kwamba hawapendi, ni ile changamoto walionayo kwenye mfumo wa fahamu ndio inakuwa inapelekea kushindwa kuchanganyika na jamii inayowazunguka kirahisi. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mdogo ukamwona anapenda sana tu kucheza peke yake, anajitenga, anatamani of course kuchanganyika, lakini labda hajui afanyeje. Na huwa tunawashauri wazazi, especially wale wenye watoto wadogo, wawe wanaziangalia, yani wawe makini kuangalia watoto wao, kuangalia hizo dalili. Lakini pia tunawatahadharisha kwamba sio tu uone dalili moja mtoto kachelewa kuongea au ana changamoto ya mawasiliano unasema ah, huyu ana usonji. Ni lazima iwe kwa ujumla wake, yani awe na dalili kadhaa, na ni mtaalamu ndio anatakiwa akwambie kwa uhakika kama huyu mtoto ana usonji au ni tatizo jingine, kwa sababu usonji mara nyingi pia hauwi tu peke yake. Unaweza ukakuta mtoto ana usonji lakini ana ADHD ambayo ni attention deficit hyperactive disorder. Unakuta watoto mara nyingi wana changamoto za kutulia au kukaa na kutulia, mfano kama ni kusoma. Na unakuta kuna wengine pia wana usonji lakini pia wanakuwa na learning disabilities.
Jina langu ni Miriamu Elisha, ni mama wa watoto watatu na mtoto wangu wa pili pia anaitwa Ephraim, ana usonji, ana miaka 8. Na pamoja na hayo mimi ni mtaalamu wa elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji na kwa sasa pia ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu au PhD, nikijikita katika elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji. Pamoja na hayo, kwa hapa Iringa ni mkurugenzi wa Buyegi Trust Fund ambayo inajishughulisha katika kupromote na kutoa elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji, ambapo imekuwa ikisapoti Kujazilizia gharama katika uendeshaji wa kituo cha Unique Child Academy ambacho kinatoa elimu jumuishi hapa mkoani Iringa. Na kwa sasa tumekuwa tukifanya shughuli hizo za kutoa elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji kwa miaka 4 sasa. Na elimu jumuishi ni nini? Elimu jumuishi tunasema ni elimu ni mchakato wa elimu ambao unahusisha mabadiliko au kufanya tunaziita Kiingereza adaptation, accommodation katika mazingira ya shule, katika mtaala, namna ya ujifunzaji na hata vile vifaa vya kufundishia ili kuhakikisha tunaweza kukutana na mahitaji ya kielimu ya wanafunzi wote waliopo darasani. Tunaposema elimu jumuishi ni tofauti na elimu maalum. Elimu maalum ni ile elimu ambapo watoto wenye mahitaji maalum wanapewa elimu katika shule za peke yao, hawachanganywi na watoto wengine. Lakini pia kuna elimu nyingine ambayo imekuwa ikitolewa tunaita unakuta shule moja ina wanafunzi wa aina zote, alafu pembeni kunakuwa na kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Ile sio elimu jumuishi, ile ni elimu tunasema ni integrated. Wale watoto wamewekwa tu pale lakini wanapewa elimu peke yao. Hiyo sio elimu jumuishi. Elimu jumuishi ni ile lakini pia kuna elimu ile tunasema kwenye mainstream, sio inclusive education. Mainstream education ni elimu ambayo watoto wengine wenye mahitaji maalum wanaweza wakawa wanaruhusiwa kuingia kwenye madarasa ya watoto wa aina zingine, lakini wao wale watoto wenye mahitaji maalum ndio wanatakiwa wajibadilishe ili waweze kuendana na hali ya darasa. Sio mbinu za darasa zibadilike kuendana na wale watoto, bali wale watoto wajitahidi kufanya wafanyavyo waendane na mazingira ya darasa. Ile sio elimu jumuishi. Elimu jumuishi sio tu kuwachanganya wale watoto kwenye darasa moja na shule moja. Tunasema ni ile elimu ambayo mazingira kwanza yameshabadilishwa ili kuweza kuendana na mahitaji ya watoto wanaoingia kulingana na mahitaji yao, kwamba kila mtoto aliyoko katika hiyo shule wanafahamu, uongozi wa shule unafahamu mahitaji yake ya kielimu na umezingatia kuweka mazingira yatakayokutana na hilo hitaji ili kumfanya mtoto apate elimu stahiki sawasawa na wengine. Katika kuna usemi tunaosema, tunasema sio kumlazimisha mtoto aendane na mazingira ya shule, bali ni kuziweka shule katika namna ambavyo zitaweza kuwapokea watoto kulingana na mahitaji yao. Hiyo ndio elimu jumuishi. Na kwa mfano watoto wenye usonji tunasema wana mahitaji maalum kwa sababu kulingana na hali yao, kama ambavyo tumeshasikia, wako wale wenye hali ambazo ni severe, wako na wale wenye hali za kati na wale ambao tunasema wana usonji lakini kwa kiasi kidogo. Sasa kila mtoto ana hali na mahitaji yake. Sasa kulingana na mahitaji ya mtoto, kuna wengine ambao pamoja na hali ile ya usonji, ile ya kwamba changamoto ya mawasiliano, changamoto ya kutengeneza mahusiano na vile vitendo vya kujirudia rudia, unakuta wengine wana hali nyingine za miitikio ya miitikio mwili au tunasema ni sensory issues, kwamba anaweza akawa hapendi kelele sana, hapendi kelele nyingi, mazingira ya kelele nyingi yanamfanya asiwe sawasawa. Yaani inakuwa ni kama tunaweza ukawa tu labda ni kelele kiasi kidogo, lakini kwake inamsumbua mpaka kama vile inamletea maumivu. Tunatakiwa mazingira yetu tuweze kuyaweka kwa namna ambayo atakapofika katika hali ambapo kelele zile zimekuwa nyingi sana, awe na mahali pa kwenda kujipumzishia kwa muda ule, ili apate ahueni na kuweza kurudi tena kuendelea na mazingira yale yanayopaswa ku. Mbali na hizo hali tu ambazo zinatokana na usonji, wengi wao tafiti zinaonyesha zaidi ya 70% ya watoto wenye usonji huwa wanakuwa na hali nyingine zinazoambatana na hali yao, ikiwemo ulemavu wa kujifunza ambao ni learning disability, ikiwemo intellectual disability. Hii intellectual disability Ndio mtindio wa ubongo tunaita intellectual disability. Kwa hiyo kuna mtoto anaweza akawa na usonji lakini hana intellectual disability au mtindio wa ubongo. Kwa sababu watu wengi wakiona mtoto mwenye usonji wanasema ana utindio wa ubongo. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sio kila mtoto mwenye usonji ana utindio wa ubongo, bali kuna watoto wenye usonji ambao pia pamoja na usonji wanakuwa na utindio wa ubongo. Na kuna hali zingine ambazo unakuta labda wengine hawawezi kujifunza kwa haraka kuandika. Kwa hiyo inabidi achukue muda na mbinu tofauti za kuandika tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo kiujumla unakuta ni watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu na wa kitaalamu ili waweze kusaidiwa na wakafanya vizuri kielimu. Tofauti na changamoto nyingi ambazo tumezitaja, hawa watoto huwa wana vipawa na karama nyingi na wanakuwa wanazionyesha tangu wakiwa wadogo. Wengine unakuta wazuri katika kupiga vyombo vya muziki, wazuri katika kuimba, wazuri katika kufanya kazi za mkono, pamoja na changamoto zao, lakini wamekuja wakiwa na vipawa na vitu ambavyo wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa katika shule ili ziweze kutekeleza elimu jumuishi, cha kwanza ni kuwa na mazingira sahihi, ikihusisha kuwe na idadi ndogo ya wanafunzi katika madarasa, ratio ya mwalimu na idadi ya wanafunzi anaowahudumia kwa wakati mmoja iwe ni ndogo, isizidi 20 au 25 kwa mwalimu mmoja, lakini hapo awe na msaidizi anayemsaidia. Kitu kingine, ili kuweza kuwasaidia watoto wenye usonji katika elimu jumuishi, inahitaji shule na walimu na wote wanaohusika katika mazingira ya shule wawe wanafahamu nini ni usonji na maana yake na ni mtoto mwenye usonji ana hali gani, kwa sababu mara nyingi watoto wenye hali hizi kunapokuwa hakuna uelewa, wanaweza akafanya jambo likatafsiriwa visivyo, kwa sababu walimu na watu waliopo katika mazingira ile shule hawafahamu ni nini kilichompata au ni nini kinamfanya mtoto awe na tabia ambazo anazifanya.